Joy, mama ex zako hebu wekee mipaka basi.
Kuna nini kwani?
Steve ametoka hapa muda sio mrefu. Yaani umepishana naye kidogo tu, lakini amekuja kufanya vurugu. Next time mimi nitamalizana naye mwenyewe.
Hapo sasa ni wewe tu. Sababu mimi sina issue naye na unajua. Pia kumruhusu kuingia ndani ni kosa.
Sikia Joy. Malizana naye huko. Kaa naye chini muelezee kila kitu, atakuelewa tu.
Anajua kabisa simtaki. Basi tu anaforce mapenzi.
Sawa. Tafuta means ya kumalizana naye. Please.
Mbona uongei na umeniita?
Kesho nitaondoka kurudi kwangu. Nyumba yenu ipo salama naamini.
Utakuwa umetusaidia. Maana
Sawa, ila uache utukutu Setebe.
usinisomee risala. Wewe sio mama yangu. Mama yangu shazika na babangu simfahamu.
Hello Ashi.
Nani mwenzangu? Namba ngeni.
Stella hapa mpenzi wako. Nimerudi, nipo Dar.
Stella karudi da. Stella karudi mjini. Mungu wangu. Mbona ghafla tena?
Una wapenzi wangapi mwenzetu?
Stella ni mpenzi wangu toka chuo. Nilipata naye mtoto lakini wazazi wake wakamsafirisha.
Kwa hiyo utafanyaje sasa?
Sijui kwa kweli. Ila ninachojua, natamani kujua status ya mtoto wangu.
Kazi unayo ndugu yangu. Umemaliza la Zizi, linakuja la Stella.
Acha tu.
Kesho naomba tuonane. Muhimu sana Ashi. Pole pia kwa kumpoteza mama.
Oh, Stella, nimemkumbuka sasa.
Na wewe utamuoa nani? House girl au nani? Maana nyie bwana hamkosi vituko.
Bibi, mimi sitaki hizo kejeli zako bwana. Unajua sina mudi nzuri kabisa.
Kwa kuwa nakwambia ukweli.
Bibi, mpambana na Joy bwana. Ndio maana mimi sijakutambulisha kwa mtu yoyote.
Haya, acha tuone wa mwisho wake. Lakini sijapenda kabisa. Na sijui kama nitahudhuria hiyo harusi yenu.
Bibi bwana, maji hayo hapo. Usiku mwema.
Yaani kwa sababu nakwambia utamuoa house girl, yule kaolewa na makopo, unachukia. Haya, siku mwema na wewe vile vile.
Una nini? Maana unajua tu lazima kutakuwa na jambo.
Wewe acha tu mwanangu. Ukistaajabu ya Musa.
Una maana gani?
Unamkumbuka Stella?
Naachaje kumjua Stella naye? Si nimekuambia nimemkumbuka?
Kanipigia simu, yuko mjini. Anahitaji tuonane. Nimechanganyikiwa kinoma hapa ndugu yangu.
Hata ningekuwa mimi ningechanganyikiwa. Namba hiyo kaipata wapi na umechange?
Sijui kwa kweli. Ndio maana nakwambia akili yote haipo hapa.
Pole mzee. Yaani umesolve Lazizi linakuja la Stella.
Sijui nafanyaje Sele. Siwezi kumkwepa Stella hata siku moja.
Kazi unayo kiukweli. Rafiki yangu, kaoge maji ya bahari maana.
Yule ni mpenzi wa bro. Walitoka mbali sana. Ila yule dada alipata mimba, ilibidi wazazi wake wamchukue.
Lakini anaonekana wakishua kweli kweli yani.
Yule kwa wana mawe. Ninavyokuambia kipindi hicho kulikuwa mna shida ndogo ndogo.
Kwa hiyo pale anaenda wapi? Maana naona kaja leo leo alafu anasepa. Naona anapanga panga nguo.
Alikuja kunichukua twende kwa bro, ila mimi nimechomoa.
Kwa nini sasa?
Mimi na mipango yangu kwanza. Ila nikimaliza nitaenda.
Vipi?
Mbona asubuhi asubuhi, nini tatizo?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Nimekuja na maongezi na wewe mzee wangu.
Kuhusu nini Bokelo? Mbona unapenda kunisumbua?
Baba, kwa hiyo mtoto akitaka kuongea na mzazi wake ni usumbufu?
Hapana, lakini saizi ni muda wa kazi. Jana siku nzima tumeshinda pamoja. Kwa nini usingeongea?
Mzee wangu, kila kitu kina wakati wake. Alafu pia naomba usiniwekee nidhamu ya uoga kwako, kwa maana wewe ndio mtu pekee wa kuongea naye.
Haya, okay. Dakika 5 zinakutosha. Hebu ongea kwa sababu na meeting online.
Sawa.
Naomba kuwa mwangalifu. Naona hujabadilika shemeji yangu.
Nimekuelewa na hamna kitakachoharibika. Kwa hiyo tangulia, mimi nakuja.
Nilitamani twende wote, ila ngoja nifike. Naomba hata mwezi usifike, huo ushakuja.
Shemeji, ondoa shaka. Sasa hivi nimekuwa utukutu nimeacha.
Naomba iwe hivyo. Kakangu.
Naitwa Dafa.
Okay, Dafa, nisaidie kumwangalia Setebe. Hadi upo naye hapa, naamini wewe rafiki yake wa karibu.
Sawa, nimekuelewa ila hana shida.
Sawa, mi naenda. Acha nikabebe vitu vyangu. Nikifika tutawasiliana.
Oya, punguza utukutu sasa mshikaji wangu.
Nimekuelewa chali yangu. Usianze sasa na.
Baba, kusema ukweli, yaani mimi tangu Lina alivyoniumiza, moyo wangu umeingia ganzi kabisa kwenye swala la kuoa.
Unataka kusema nini? Sijakuelewa.
Yaani nachojaribu kukiongea baba, ningeomba tu unipe nafasi ya kufanya jambo. Wakati huo mimi natafuta mke taratibu wa kumuoa.
Lakini mimi sijakwambia uende spidi. Wewe tafuta mke taratibu, ukishampata tutaendelea na programu zetu. Tatizo liko wapi?
Muda unaenda babangu, naomba nipe nafasi. Siku zote kosa ni pale ukirudia kosa.
Sikia nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima. Yaani hapa hata umlete malaika hawezi kubadili maamuzi yangu. Siwezi nikakuamini wewe na Fatma. Ni lazima mufate matakwa yangu, iwe itakavyokuwa. Na nikwambie tu kwamba hii haiwezi kuzuia mimi kushindwa kuendelea na matakwa yangu. Mtayafuata tu. Tumeelewana?
Sawa mzee, nimekuelewa.
Utafanyaje sasa ndugu yangu?
Mimi mwanangu sielewi. Joy kanambia niende kwao na Stella ndo hivyo yuko njiani.
We nenda, nitajua nafanyaje.
Stella kanisisitiza nikampokee ndugu yangu.
Ndio maana nakwambia we nenda, nitajua nachezeshaje. Alafu ashaje uoga ujue.
Sio uoga ndugu yangu. Wewe unajua kabisa mambo yashakuwa magumu kila sehemu. Heri Azizi kuliko huyu Stella.
Nisikilize mimi, acha ubishi. Nenda nayo, nipe namba yake.
Good morning.
Morning Joy. Vipi, mbona umechelewa kuamka?
Nilikuwa naona uvivu tu kutoka kitandani, lakini nimeamka muda. Biteki yuko wapi?
Utamweza kwa vituko. Ameamka asubuhi asubuhi, sijui ameelekea wapi.
Sasa mtu anaondoka anashindwa kuuliza kweli?
Joy, bibi yako ana kisirani kweli kweli. Yaani kuna muda mimi ananishinda. Sijui ni uzee.
Kazi wa mapya gani tena?
Wewe acha tu. Maana jana kaanza oh, na wewe utaoa house girl. Mara sijui nini. Yaani kuna wakati ananikwaza sana unajua.
Yaani di bwana. Hujamzoea tu bibi yako.
Ah, Joy. Kazidi sasa. Maana kaanza kusema oh, hata hiyo harusi yenyewe mimi sitohudhuria.
Mzoee tu, ndio wa kwetu yule.
Ah. Siku moja moja itabidi tumkazie kwanza ili aweze kujifunza.
Sawa. Ashi yupo njiani. Nataka tupange mipango yetu ya ndoa.
Okay, sawa. Nakutakia kila la heri.
Mambo ya kupotezana muda mimi huwa siyapendagi basi tu.
Kaka, acha lawama. Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa. Maana mimi ndo nimepoteza muda kuliko wewe.
Lakini huruma yako ndio imekuponza. Nilikwambia mwanzo, lakini hivi karne hiyo ukatafuta huruma na kulinda ahadi. Ulionea wapi hicho kitu?
Shida iko kwa Ashi. Mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu tu kaka.
Haya, ndio ushapoteza muda na wakati.
Kaka, tuangalie tunafanyaje mbele. Maana mimi akili haipo kabisa.
Mimi sina cha kushauri hadi hapo.
Ehe, haya, safari ya wapi tena chafu yangu?
Du. Babu unazingua. Kila safari niwe nakuaga kweli?
Mdogo wangu, kuaga muhimu. Umetoka huko, unapatwa na tatizo, nani atajua?
Bro unaanza kuota mapembe sasa. Kuukaribisha isiwe shida, sawa?
Hizo kejeli na masimango chafu yangu. Nimekuuliza kwa wema tu, maana ulimsikia shemeji yako alinisisitiza sana nikuangalie ujue.
Sio kweli chafu yangu. We kaa tu, mambo mengine achana nayo.
Sawa, mi yangu macho tu mdogo wangu.
We kaa, ukichoka sepa. Mambo ya kufuatiliana yamepitwa na wakati.
Najua unanifanyia kusudi tu Dagaa. Ila sidhani kama unakosa cha kunishauri.
Sio kusudi. Punguza mapenzi dadangu. Kila mtu yuko kimaslahi sasa hivi. Shauri yako,
Nimekuelewa. Nipe mpango mdogo wako.
tafuta mtu wako. Fanikisha swala la ndoa kwanza.
Nampata nani tena mimi jamani? Dafa ndo hivyo.
Muhimu kwa sasa ni ndoa tu. Usichague mwanaume kwa sasa.
Sawa, acha nirudi mtaani. Kesho nitakupigia.
Hili zoezi letu ni gumu sana jamani. Dalili ni ndogo sana kiukweli. Sawa, Muhimu huyu mtu aolewe tu, hayo mengine tutajua.
Sasa najigawa vipi mimi? Joy hataki kuniachilia. Stella, nisamehe, lakini moyo wangu upo kwako.
Baby, upo mbali kimawazo, nini shida?
Babe, nipe japo masaa mawili narudi. Nina jambo muhimu sana na yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye.
Leo sikuachii kabisa baby. Unajua siku zimeisha eh? Na nataka hili swala liwe karibuni.
Atanifikiria vibaya, maana ameniomba muda tu.
Leo utanisamehe baba wangu. Sawa, nataka kukaa na wewe ili tupange ndoa yetu. Isije kaingia doa. Maana bibi yangu mkoloni sana.
Sawa, nimekuelewa.
Baby, mbona kama kishingo upande? Nini shida? Kuna la zaidi?
Hapana my love, nimekuelewa. Usijali wala sio kishingo upande.
Sawa. Na mwaiti dia hapa ili twende kwenye ile nyumba nyingine.
Hapa ni wewe tu my love, mimi sina shida.
Sikufahamu, ila naomba unisaidie kumwangalia huyu mtoto. Ni kichwa kibovu.
Naelewa, lakini ujue ndo amenipa hifadhi hapa eh?
Mimi nitakuwa nakulipa kama kazi. Achana na mambo yenu ya urafiki. Nisaidie, maana akili zake zinaingia na kutoka.
Sawa. Japo umenipa mtihani sana dada yangu, ila nitajitahidi.
Usijali.
Nimekumbuka. Toka nifunge mlango.
Hizo dharau sasa mdogo wangu.
We jamaa vipi? Umeleta dharau. Leo lazima uwe nje ya hii nyumba.
Wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje?